Hii kikao ni cha historia. Tangu tupate uhuru, hakuna kiongozi yeyote alitaka kuchaguliwa alikaa chini na wananchi kuwauliza, mkinichagua mnataka niwafanyie nini? Hii ndio ya kwanza katika historia ya Kenya. Na hii Kenya imeharibika kwa sababu viongozi walijifanya wanajua zaidi kuliko wale wanaongoza, na kwa sababu ya hiyo matatizo ndio kiongozi wetu William Ruto alisema tubadilishe, kuliko sisi viongozi kujifanya na kufikiria tunajua, turudi hapa chini, tuulize kutoka chini, wananchi mnataka gani? Na ndio inaitwa bottom. Na hii bottom ni mpaka maoni. Hii bottom up itakuwa kwa kila sekta, kwa uchumi, kwa uongozi, kwa mafikra, kwa maono. Tunaanzia chini tukienda juu. Mmesema mambo mingi sana, na hayo maneno ni ya maana. Itaenda kukaliwa chini na hawa wataalamu watengeneze mkataba ambaye tutarudi hapa Kajiado kwa raia, kwa kiwanja kama imejaa, isomwe moja kwa moja, msikie kama hayo ndio ile maneno mlisema. Kama kuna kuweko itakuwa nje, inawekwa ndani, baadaye tuweke mkataba tusaini. William Ruto na hao viongozi, mama mboga, watu ya bodaboda, wafugaji, tusaini mkataba wa miaka 5. Na sisi hatuulizi serikali ya miaka 10, tunauliza contract ya miaka 5. Mtupatie contract ya miaka 5, tukitimiza yale tumekubaliana, mtuongezee ingine 5. Tumekubaliana? Tusipotimiza hiyo tulikubaliana, mtufukuze, mtafute wafanyikazi wengine. Hiyo ndio Kenya ya sasa. Hii maneno ya kumi kumi ilikuwa ni uongo na utapeli. Wacha tufanye contract ya miaka ngapi? 5, 5 year contract.